Kitabu cha Mwanamke, fungua kurasa.
Mama, habari?
Nzuri za uzima.
Nzuri kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Pudensiana Kilango.
Ndio. Wewe ni nani ndani ya kikundi cha Bazioni?
Ni mwana kikundi au mwanachama.
Hongera sana.
Amina.
Una muda gani tangu umeingia kwenye kikundi hiki?
Nina miaka 7.
Miaka 7. Hongera sana.
Amina.
Na ndani ya huo muda wa miaka 7 umekuwa ukifanya biashara gani hasa?
Mimi huwa nafuma mashuka, vitambaa, mababy show, huwa nalima bustani za mboga mboga, napanda bamia, mahindi, ndo kazi yangu.
Ndio. Ndio. Na changamoto gani kubwa ambayo imekuwa ikikukabili kwa upande wako wewe kama mwanamke
Changamoto kubwa katika familia au katika
katika masuala ya ujasiriamali?
wakati mwingine masoko,
Ndio.
eneo tunalofanyia, yani kwa mfano ile eneo tunalolima, kuna wakati huwa linajaa maji. Sasa likishajaa maji, shughuli zinasimama. Kwa ule muda mnakuwa mmekaa tu, halafu mboga mboga zina hela kidogo, ukikosa kuingiza hata shilingi 200 unapata tabu.
Ndio.
Ni tofauti na mashuka na vitambaa, ununuaji wake mtu mpaka ajisikie, lakini chakula kila mtu anakula. Mboga utauza kila siku, mahindi utauza kila siku, bamia utauza kila siku, lakini kama ni mashuka, vitambaa, labda unauza kwa msimu labda. Unaweza ukauza labda mara moja kwa wiki au usiuze kabisa hata wiki 2, ndio hivyo.
Sawa, lakini pia wewe kama mwanamke ni changamoto gani ambayo ulikumbana nayo hasa ilikuwa kubwa kweli kweli, lakini wewe kama mwanamke uliweza kupambana nayo na ukaishinda
Kwenye maswala ya biashara, kuna wakati unalima, kuna wakati nililima ikanyesha mvua.
masuala ya biashara na ujasiriamali?
Kwa nimelima bamia, mahindi, sehemu kubwa yote ilifanya nini?
Ndio.
Iliteketea na maji kama ilizama. Afu ndio nikawa nimepata hasara, nimelimisha, nimenunua mbegu, nimenunua mbolea, basi ndio ikawa hasara imekula kwangu.
Pole sana.
Amina.
Na tukirudi kwenye upande wa malezi na familia, unadhani mtu akizungumzia swala la malezi bora kwa watoto, kwa upande wako unaelewa nini?
Malezi bora, yaani naona ni kumweka mtoto katika tabia nzuri za rohoni na za mwilini. Mtoto awe msikivu, awe na adabu nzuri, asikilize watu, aheshimu watu. Nafikiri ni vitu kama hivyo. Awe na tabia njema kwa ujumla.
Sawa. Na kingine, wewe kama mwanamke unawezaje kubalance kazi zako kati ya kazi za biashara na majukumu ya nyumbani? Unawezaje kutofautisha hivi vitu, yani kufanya vitu kwa usahihi, kila kitu kikae kwa usahihi kwa upande wake?
Okay. Mimi huwa napenda sana kazi zangu za nyumbani kuzifanya usiku. Kama ni usafi nifanye usiku, ni kuosha vyombo, ni kudeki nyumba, yaani vitu kama hivyo napenda kufanya usiku.
Ndio. Ndio.
Ili asubuhi kukicha tu, mimi naendelea na mambo mengine ya biashara.
Shukrani sana mama.
Amina, asante.
Asante.
Nakukaribisha na wewe Bazioni.
Asante.
Amina.